Tulitembea hapa kabisa na Mheshimiwa Gavana na viongozi wote, tukaenda hadi kule Bula Sheikh, tukaenda kule Bula Komar, tukaenda kule Bula Punda, tukatembea sehemu hizo zote. Na wakati tena nimerudi hapa, tulikuja kwa uzinduzi wa huu mradi wa World Bank wa NEDI kusaidia Northern and Northeastern Kenya, mradi ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa anaufuatilia kabisa, rafiki yake sana Mukhtar Diop yule wa World Bank, na yeye alinituma hapa Garissa miezi kadhaa iliyopita tuje tuzindue mradi huo pamoja, na nashukuru sana kwa yale matembezi nilikuwa nayo hapa Bula Sheikh, Bula Kamar na Bula Punda, mkanipa jina, mkaniita Osman. Kwa hivyo nimerudi hapa. Na nikirudi leo, najua ya kwamba kila wakati nimekuwa nakuja hapa imekuwa nawapata mkitukaribisha sawa sawa, mkiwa na furaha sana. Lakini wakati nimekuja siku ya leo, nimeona mmekuwa wakali sana. Na wakati nimeuliza waheshimiwa hapa, wakanieleza ni kwa sababu mumekuwa na mzigo mzito sana kama watu wa kaunti hii ya Garissa, mmekuwa mnabeba mzigo huu haswa katika sub county ya Dadaab, na mbunge wenu wako hapa ametueleza, katika constituency ya Fafi na Lagdera wabunge hapa wametueleza, na ni mzigo mzito sana. Dadaab kwenye kambi hii, vile tumeelezwa na Deputy Governor, kulikuwa na wakimbizi refugees zaidi ya 600,000 hadi wakati kumekuwa na pressure ya repatriation, na tukaweka mkataba kati ya serikali ya Kenya, serikali ya Somalia na UNHCR ya kwamba vile tumeweka juhudi za kurejesha amani kule Somalia, wakimbizi wale wako tayari kwa hiari waweze kurudi Somalia. Na leo nina furaha sana kusikia kutoka kwa Deputy Governor hapa ya kwamba wengi ambao wamerudi sasa, idadi ya waliobaki ni karibu 276,000. Lakini mzigo huu bado umekuwa mzito kwenu, haswa maeneo haya ambayo mumekaa na wakimbizi wa Dadaab, na sio constituency tu za Garissa, za Lagdera, Fafi na Dadaab, hata constituency jirani ya Professor Omar rafiki yangu ya Wajir South pia imekuwa na hiyo shida na huo mzigo. Hata kule Turkana pia ile kambi ya Kakuma, Turkana West wamekuwa na huo mzigo pia. Na leo nina furaha sana kuja hapa kuweza kuzindua kirasmi, to launch this very important project ya Kenya Dr. Deep vile tumeita, kusaidia zile familia na wakazi wa maeneo ambayo tumekuwa na wakimbizi, yani the host communities. Na pesa ambazo zitakuja hapa kwenu, Garissa County mtakuwa mnapokea zaidi ya 4.1 billion ambazo zitaelekezwa sio kwa kaunti yote, lakini haswa kwa maeneo yale tuko na refugees. Zile constituencies nimeguzia za Fafi, Lagdera na Dadaab ndio zitafaidika kwa huu mpango, na vile vile Wajir South, na nitakuwa huko siku ya Jumatatu kuweza kuzindua mpango huu kule pia. Na nimetoka Turkana ambako pia tumezindua mpango huu ambao utasaidia sana Turkana West katika eneo la Kakuma kule tumekuwa na wakimbizi wengi kule pia. So siku ya leo ni kuhakikishia ya kwamba tuko tayari kufanya kazi nanyi kama serikali kuu tukishirikiana na serikali za hizi kaunti tatu. Na mzigo huu haujakuwa tu wenu, ni mzigo wa taifa pia.
Sababu kuna mambo ya kiusalama, usalama wa nchi vile Mheshimiwa Dahia ameguzia, na tuko tunaendelea kuhakikisha ya kwamba tunasaidia nchi jirani, nchi ya Somalia, KDF wakiwa kule wakiendelea kusaidia kule to stabilize Somalia ili tuwe na amani pale. Bila amani kule Somalia hatutakuwa na amani Kenya. Bila amani na usalama upande wa Sudan Kusini bado hatutakuwa na amani hapa kwetu. Ndio sababu pia kule Southern Sudan tunasaidiana kule to stabilize majirani zetu ili pia tuweze kuwa na usalama, tuimarishe usalama. Kando na huu mradi ambao tunazindua siku ya leo, pia Mheshimiwa Rais amenipa mradi wa cross border initiative kuangalia mambo ya our frontier counties ambazo ziko mipakani, na tuweze kuanzisha miradi ambayo itasaidia to integrate the communities, na badala ya kuwa na hizi shida tumekuwa nazo za kiusalama, cross border conflict, we increase cross border trade. So I'm very, very happy that apart from this project already katika kule mpaka wetu na Ethiopia upande wa Moyale tuliweka mkataba na kaunti jirani ya Marsabit, tayari wameanza kufaidika na ule mpango kusaidia the communities zilizo mipakani. Upande wa Turkana pia shida tumekuwa nayo na jirani zetu wa Karamoja, jirani zetu wa Toposa kutoka Sudan Kusini. Huko pia tuko tunaenda kuweka mkataba ambao utaleta zile jamii pamoja na tuweze kuweka miradi itakayosaidia. Shida kubwa katika hizi counties, iwe kaunti ya Turkana ambayo imekuwa na refugees, iwe kaunti hii ya Garissa na kaunti ya Wajir, shida kubwa ni maji. I believe everything that we are doing here, if we start by resolving the water problem in all the affected counties, we would have solved half the problems of our counties. We would have solved half the problem of the host communities ambazo wamekuwa na refugees. Sababu refugee wakiwa pale wanahitaji maji, wanahitaji ardhi, wanahitaji chakula, na hayo ndio yale ambayo tuko hapa kusema lazima tusaidiane to see how we can rehabilitate these areas that have been affected. So leo nataka niseme ya kwamba yale yote ambayo mmeyaguzia, the concerns that I have heard from your leaders, starting with our MCAs to our members of parliament, these are issues that are very serious, and we are taking them up so that we see how they can be addressed. Na wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. So it is understandable that when you have been waiting for this help to come, and it seems to have taken long, you have every right to complain in the manner that you have. Some of you have done it in very strong words, but it is understandable, and that is why we are here, and that is why the president has sent us to Garissa today. So we are going to take up these issues to see how to resolve them. But also Abraham Lincoln once said that when you are given an axe to cut down a tree, and you have been given a day to cut down a tree, a wise man would spend half the time sharpening the axe and the remaining time to cut down that tree. I want to assure you that it might have taken long. As your leaders have complained, maybe there was an inordinate delay. But also, when you look at what has been done in terms of designing, in terms of preparing, in terms of identifying the priority projects, I believe it's like building a house. The foundation normally takes longer. And when you want a good house, I think spend enough time on the foundation, alafu ukiamusha ukuta na kuweka roofing itakuwa haraka kuliko the foundation. And I think that is what has happened. I just want you to understand that this project, we are as interested in ensuring that it is completed just as you are.
Just as the county government is. And the president himself has a very keen interest in this matter. As you know, yeye mwenyewe ndiye aliongoza the negotiations with the World Bank, with his friend Diop wa World Bank, and he's personally following. That's why alinituma hapa to come and launch the NEDI project with your governors. And that is why he has sent me here today again to ensure that we launch it and we follow up to ensure that it is fully and effectively implemented. I will be here with you to ensure that is done and that your concerns are also addressed. So sitaki niseme mengi, nataka tu niwahakikishie ya kwamba tutakuwa pamoja kwa utekelezaji wa miradi hii. And now to go to my official speech. Indeed, it gives me great pleasure to welcome you all to this very important event that has been organized to launch the Kenya Development Response to Displacement Impacts Project, Kenya Dr. DIP, for Garissa County. From the onset, I wish to extend my gratitude to you all, particularly our distinguished guests, for finding time to be here, and particularly our partners from the World Bank. Ladies and gentlemen, Development Response to Displacement Impacts Project is not just a project for your county here in Garissa. As I said, it's affecting 3 counties, and it's not just in your country, it's also affecting other countries in the region that are hosting refugees. And we are talking about countries like Uganda that also have refugees and that have borne the brunt of carrying that burden for years, as we have here in Garissa and here in Kenya. We also have countries like Ethiopia that have similar problems, as well as Djibouti. And this is meant to address the spillover effects in the regional conflicts that we have had that have forced displacements of our people in the entire Horn of Africa. The rationale for establishing the Development Response to Displacement Impacts Project in the Horn of Africa is to support the host communities in overcoming the shocks and impacts of refugee presence and improve their resilience by addressing the negative environmental and economic impacts which have exacerbated poverty levels of the host communities for a very, very long time. In your case, I think we are talking of over 30 years. That is a very long time to carry that burden. And the Kenya Dr. DIP will be implemented, as we have said, through community-driven development approach. The issues, Dr. Ann, that have been raised here about decisions being made from the ground, being made from the villages, is very, very important, so that we are not doing things in Nairobi, in our air-conditioned offices, and coming here to implement. We want the people of Dadaab, we want the people of Lagdera, we want the people of Fafi, the people of Wajir South, as well as Turkana West themselves, to sit with us, to prioritize this project, so that whatever projects will be implemented, they must come from down there, from the villages, from the people themselves. Because they say it's the wearer of the shoe who knows where it pinches. So I agree with the members of parliament that we must ensure that we take that approach that is community-driven. And the objective of the project is to improve access to basic social services, expand economic opportunities, and enhance environmental management for communities hosting refugees. The project, as I have said, is an integral part of the broader NEDI project for Northern Kenya, specifically focusing on community level approaches to address the impacts of protracted presence of refugees in the host communities around Dadaab refugee camp in Garissa, Kakuma refugee camp in Turkana, and Wajir counties. Ladies and gentlemen, the World Bank has provided a credit facility to the national government of US dollars 100 million towards the implementation of this project. It is a 5-year project, and further, the government of Kenya has received additional funding, and we're just not sitting around with the other money, honorable members. We're also looking for more funding during this period. And I'm very, very pleased to Say that apart from what had already been signed for, we have an extra 800 million that has come from Danida that will also be added to what had already been received for your respective places. As you all are aware, Kenya has faced significant developmental challenges, but the national government, in collaboration with respective county governments of Turkana, Wajir and Garissa, has recognized the need to implement an initiative that will bring inclusivity and cohesiveness among Kenyans and therefore prosperity to the people of this county and this country. Among these initiatives are Equalization Fund and Northern North Development Initiative, NEDI. I am happy to note that the Kenya Development Response Displacement Impact Project, alongside those other projects, will ensure that the citizens in the target counties will participate and engage in the process of identifying, prioritizing their developmental needs, which include expanding socioeconomic infrastructure and services, environmental and natural resource management interventions, and livelihood opportunities. By the end of the project period, and we're talking of about 5 years, we anticipate that the project will have achieved the following outputs: enhancement of doctor-patient ratio, provision of clean water, and this is key. I think we should give this a lot of emphasis because all the affected counties are ASAL. We look at increasing teacher-pupil ratio, enhanced food security through irrigation and sustainable land use, and job creation, particularly for our youth and women in this region. The project will also improve self-reliance among refugee hosting communities, social cohesion between refugees and host communities, and increase the voices and roles of citizens in decision-making regarding development and elicit greater demand for social accountability. I am convinced that with proper planning, coordination, and implementation of this project, the host communities will benefit immensely through access to basic social services, expansion of economic opportunities, and enhancement of environmental management in these counties. This will also contribute to achievement of the government's Big Four agenda of growing the manufacturing sector, enhancing universal healthcare, providing housing, and improving food security. Ladies and gentlemen, I wish to thank the World Bank and Muratha and your team. Thank you so much for coming. I look forward to seeing you again in Wajir on Monday. And to also thank Danida and all our development partners for the long-term development partnership that we've had with our country over the years. I also wish to thank the county government of Garissa and the National Project Implementation Unit for organizing this important event in Garissa today, and to also ensuring that the preparatory phase of the Kenya Development Response Displacement Impact Project is accomplished. May I now take the pleasure of ending my speech by officially launching the Kenya Development Response to Displacement Impacts Project in Garissa County and to inaugurate. And as I launch it, I want to see the people who are going to do the job, because we want to inaugurate both the Garissa County Steering Committee. We also want to inaugurate the Garissa County Technical Committee. I would like to see the two committees here, because once we get started, we will not